Kinachouma zaidi sio kutendewa jambo baya, ila jambo baya unapotendewa na mtu ambaye ulimwamini sana na kumpenda. Mtu ambaye uliamini kabisa kwamba hawezi kukufanyia jambo lolote baya. Na hata kama ungeambiwa uweke moyo wako dhamana, umpe moyo wako akushikie, ungeweza kukubali kabisa kutokana na jinsi ambavyo unavyomwamini. Mtu huyo anapokutendea makosa huwa inauma sana kuliko kama angekutendea mtu ambaye ni adui yako. Hivi kuna mtu ambaye unaweza ukamwamini katika maisha yako kuliko mama mzazi? Sidhani, labda kama kuna matatizo kati ya wewe na huyo mzazi wako, lakini kwa asilimia 99 ninaamini kila mtu anamwamini mama yake mzazi. Na asingeweza kuwa na mashaka yoyote hata linapotokea jambo na kusema kwamba mama yake mzazi aweze kulisimamia. Lakini mambo yanakwenda tofauti sana pale ambapo mama mzazi anapothubutu kuamua kukufanyia jambo baya sana. Kwangu mimi, Lamie, historia yangu ambayo iliyokuwa imetukuka sana juu yangu mimi pamoja na mama yangu ilibadilika sana na kuwa majonzi makubwa sana baada ya kumwamini mama yangu mzazi. Mimi nilizaliwa katika familia ambayo ina maisha mazuri tu ya kawaida. Maisha ambayo unaweza ukapata chakula asubuhi, mchana na jioni na kubadilisha nguo mbili tatu. Kwa kifupi niseme tu kwamba nyumbani kulikuwa na maisha ya kawaida, pesa ya kubadilisha mboga ilikuwepo. Na nililelewa katika mazingira ya kupendana sana, wanafamilia kwa ujumla, lakini sana pia kwa mzazi kama mama ni mtu ambaye tulikuwa tunapendana sana sana kwa kweli. Nilimwamini katika nyanja zote. Nilipomaliza kidato cha tatu, wakati ndo nimeingia form 4, nilijikuta nikiingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwanaume ambaye niliyempenda sana. Pamoja na kwamba pale nyumbani nilikuwa nazuiliwa sana kujiingia katika mahusiano ya kimapenzi, hasa kipindi ambapo nilikuwa nasoma. Lakini ilishindikana hiyo hali baada ya mimi kumaliza kidato cha tatu, kwa sababu hisia zilikuwa zimenizidi sana, na isitoshe mwanaume huyu aliyekuwa amenitokea nilikuwa nimempenda kupitiliza. Muonekano wake na mfumo mzima wa maisha ulinifanya nimpende sana Yakel. Kitendo kile kilinifanya mimi nianze kujiingiza kwenye mahusiano kwa kujiiba. Mwanzoni kabisa hapo nilipokuwa mimi niko kidato cha 4. Sasa unajua mazingira yetu kule nyumbani, shule sio vitu ambavyo wanavyovijali sana na kuvisisitizia sana. Lakini unapokuwa una mzazi ambaye anasimamia sana, basi ndipo ambapo unajikuta unaenda shule. Lakini ikitokea tu kwamba mzazi wako akilegalega, hakuna ile jamii inayohamasisha sana kuhusiana na masuala ya shule. Nilipojiingiza katika mahusiano ya mapenzi mapema sana, nilipokuwa mwezi wa 3, kipindi ambapo mimi niko form 4, nilianza kusikia hali fulani vya mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu. Nilijikuta nikianza kunenepa, lakini rangi yangu ilikuwa inabadilika na kuwa nyeupe sana, tofauti na jinsi ambavyo mimi nilivyojizoea. Nilianza kukosa mzunguko wangu, hedhi nikaanza kukosa. Kwa ujumla nilikuwa najisikia hali zote ambazo zinaonyesha ni mwanamke ambaye ameanza kupata ujauzito. Sikujali sana kwa sababu ilikuwa sio kitu cha ajabu sana, hasa ukizingatia kwamba marafiki zangu pale ambao tunalingana wengi walikuwa tayari wameshaolewa, na wale ambao hawakuolewa lakini walikuwa na watoto wao. Kwa hivyo sikuona kama ni tatizo kubwa sana.
Niliendelea na shule huku nikiwa naendeleza hali zangu zile, huku usingizi ukiwa unanisumbua mara kwa mara nilipokuwa nakaa darasani. Uvivu ulikuwa unanizidia siku hadi siku. Na hapo ndipo ambapo sasa mama yangu alipoanza kuhisi kabisa kwamba mimi nina ujauzito. Mama yangu hakutaka kunieleza mimi moja kwa moja, lakini alimtumia shangazi ambaye alikuwa ni tumbo moja na baba yangu. Basi wakatumia akili fulani hivi, shangazi akaniambia kwamba kuna sehemu natakiwa nimsindikize. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumatano asubuhi. Nilikubali na hapo nikakubali kwamba mimi siwezi kwenda shule kwa sababu shangazi anahitaji nimsindikize mahali. Tulitoka mimi pamoja na shangazi tukaenda mahali ambapo nahisi alikuwa anazuga tu. Lakini baada ya hapo alinipeleka mahali ambapo aliniambia kwamba anahitaji aweze kupata mkojo wangu. Nilianza kuhisi tu kwamba pengine shangazi anahitaji kwamba aweze kunipima ujauzito, lakini sikuogopa sana kwa sababu kupata ujauzito wala ilikuwa sio tatizo kwangu. Kweli bana, shangazi nilimgea mkojo, lakini kumbe mahali tulipokuwa pale palikuwa ni maabara. Lakini mimi waliniweka upande mwingine ili nisigundue kwamba ni maabara. Kweli nilipopimwa mimi nikakutwa na ujauzito. Shangazi alikuja pale akaniambia kwamba basi turudi nyumbani. Nikamwambia shangazi mahali ambapo uliponiambia kwamba nikupeleke ndo tumeshaenda. Akaniambia usijali, tutaongea tukifika nyumbani. Nilimkubalia shangazi. Na hapo sasa tulirudi safari kutoka kule mahali tulipokuwa nimemsindikiza shangazi na kurudi mpaka nyumbani. Njia nzima shangazi alikuwa akiongea na mimi kwa mafumbo mafumbo sana. Alikuwa anaongea kwa mafumbo mengi tu, lakini kwa namna fulani mimi nilikuwa nikielewa, kwa sababu kama wanavyosema kwamba fumbo mfumbie mjinga lakini mwerevu atalifumbua. Tulienda na shangazi mpaka tukafika nyumbani. Na hapo sasa wakaniita chumbani wakiwa na mama. Na ndipo wakaniambia kwamba mimi ni mjamzito. Nilistuka, lakini sio sana, kwa sababu ilikuwa sio shida zangu kuogopa habari ya ujauzito. Shida ilikuja pale ambapo sasa shangazi pamoja na mama waliposisitiza sana kwamba wanahitaji waweze kumfahamu mwanaume ambaye aliyenitia huo ujauzito. Nilikataa, lakini baadaye akaniambia ni bora umseme huyo mwanaume ili tujue tu ni namna gani tunakutetea kwa baba yako. Lakini kama usipomtaja tutamwacha baba yako akuonyeshe hasira zake. Na ni kweli nilikuwa nafahamu kwa sababu baba yangu ni mkali. Japokuwa jamii ilikuwa sio ya kusisitiza sana habari za shule, lakini babangu alikuwa ni mkali sana, anapenda tuende shule. Alivyonitajia tu habari ya hasira za baba, kwa kweli niliishiwa na nguvu, ikabidi nimtaje tu mwanaume ambaye aliyekuwa amenipa ujauzito. Nilikuwa kwangu, yani ilikuwa sio tatizo sana kumtaja mwanaume kwa sababu mwanaume mwenyewe nilikuwa nimetoka na mwanaume mmoja peke yake. Mwanaume ni Yakel. Hakuna mwanaume mwingine niliyewahi kumvulia nikampa utamu wangu hata mmoja. Nikamweleza ukweli kwamba, nikamwambia mama akiwa pamoja na shangazi kwamba mwanaume aliyenipa ujauzito ni Yakel. Walinihoji sana na kunidadisi ili waweze kumfahamu Yakel ni yupi. Niliwaelekeza, hawakuweza kumfahamu. Ni kwa sababu Yakel alikuwa sio mtu wa pale mtaani sana, alikuwa yuko kijiji cha jirani. Na hata pale ambapo nilipokuwa nawaelezea walishindwa kumfahamu. Hata hivyo, huenda angekuwa amekulia sana pale wangemfahamu, lakini hata hivyo yeye aliondoka mapema sana na kwenda huko mjini, na ndipo mahali aliposomea. Kwa hiyo hata pale kwenye kijiji cha jirani ni kwa sababu tu ndo nyumbani alipozaliwa na kadhalika, lakini sio hajakaa sana pale. Kwa hivyo watu wengi walikuwa hawamfahamu. Mama na shangazi waliniuliza, je, unafahamu mahali ambapo huyo mtu anapokaa?
Ni ukweli nilikuwa nafahamu kwa sababu hata michezo yetu ya utamu mara nyingi nilikuwa nikienda mpaka kule kwao. Kwa hivyo nilikuwa napafahamu nyumbani kwao. Nilimjibu shangazi kwamba ni kweli napafahamu nyumbani kwao, na hivyo wakataka kwamba mimi niweze kuwapeleka. Kwa mila na desturi zetu za kabila letu, sipaswi mimi kuwapeleka na kufika pale, lakini napaswa tu niwaonyeshe nyumba, alafu wao ndio wajipange kama watu wazima kwamba wanafikaje katika ile nyumba. Nilifanikiwa kwenda nao, nikawaonyesha nyumba yenyewe, nikawaambia ndio hapa, yani ndio nyumbani ambapo Yakel anapokaa, mwanaume ambaye aliyenipa mimi ujauzito. Walikubali wakaniambia sawa, na hatimaye tulirudi nao mpaka nyumbani. Jioni baba aliporudi, mama na shangazi, hilo ndilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Yaani tu baada ya baba kula kumaliza kutulia, haraka sana wakamwambia kwamba kuna maongezi. Shangazi pamoja na mama walimwambia baba kuhusiana na swala zima la ujauzito wangu. Nakumbuka babangu alikasirika sana. Hakupendezwa kabisa na ile hali. Lakini mama pamoja na shangazi walimtuliza wakamwambia asiwe na pupa. Kitu kilichokuwa kinamuumiza baba zaidi ni jinsi ambavyo alivyokuwa anajitoa sana kwamba sisi tuweze kusoma, lakini badala yake mimi nilikuwa nimenogewa sana na muhogo wa chang'ombe na kujikuta kwamba mimi muhogo umekuwa mtamu kuliko masomo. Baba alitulizwa na baba aliuliza kuhusiana na mwanaume ambaye aliyekuwa amenipa mimi ujauzito. Akaelezwa, na hivyo wakapanga kesho kwamba itakuwa ni siku ya kutoka pale na kwenda mpaka kule nyumbani kwa kina Yakel ili kuongea jambo lile na wazazi wa Yakel kuhusiana na swala zima la mimi kupewa ujauzito. Kweli kesho yake waliondoka na mimi hapo sasa nilibaki pale nyumbani, lakini mama, baba pamoja na shangazi walienda mpaka kule nyumbani kwa kina Yakel. Msikilizaji, kila jambo bwana unaloliona linatokea huku duniani kuna namna lilianza, halitokeaje tu. Katika prosesi zote hizo, mimi sikujua kwamba ni kitu gani kinakwenda kunitokea katika maisha yangu mbeleni. Sikujua kabisa kabisa kabisa, na sikuwaza, sikujaribu kuhisi kwamba kuna jambo lingeweza kunitokea mimi ambalo ningelijutia pengine siku zote za maisha yangu. Basi bwana, baba pamoja na mama na shangazi walifika kule na kuongea kwamba kwa wazazi wa Yakel kwamba kijana wao amenipa ujauzito mimi. Wazazi wa Yakel walisema kwamba hawana uhakika na hilo jambo, kwa hivyo mpaka wamuite huyo Yakel mwenyewe ili aweze kuthibitisha. Basi wakamuita Yakel pale. Yakel akaja, babangu akiwepo, shangazi, mama pamoja na wazazi wake. Wazazi wake Yakel wakamueleza kwamba wazee hawa wamekuja hapa, wanasema kwamba huko kwao umeshaharibu mambo. Ni kweli au sio? Yakel akauliza kuhusiana na mtu ambaye anayezungumziwa, akaelezwa kwamba mtu mwenyewe si mwingine lakini ni Namie. Lamie ndiye mwanamke mwenyewe ambaye anayetuhumiwa naye kumpa ujauzito. Lamie alipoelezwa hivyo hakutaka kubisha, alikubali moja kwa moja kwa sababu alikuwa ananifahamu na alikuwa anajua jinsi ambavyo ninavyompa vitu vitamu. Kwa hivyo hakutaka kabisa hata kunibishia hata mara moja, japokuwa kimila alipaswa bishe bishe kidogo ili mambo yaende. Sasa kwa sababu hakubisha, kwenye mila kule, mila zetu ni kwamba ukiambiwa umempa mtoto wa mtu ujauzito na usipobisha, ukikubali tu moja kwa moja basi wanakupiga faini. Yakel alikubali kupigwa faini baada ya kuambiwa mara moja tu kwamba wale pale ni wazazi wangu na wanazungumza habari ya yeye kunipa ujauzito mimi, na yeye akakubali. Alipigwa faini pale pale, akaleta sukari, akaleta na vitu vingine vya kikabila ambavyo unapaswa uvitoe kama faini ambayo unapigwa baada ya kukubali kirahisi. Basi kuanzia pale sasa ikawa Mambo ya kwamba ujauzito na nini yameshakubalika. Sasa kwa mila na desturi zetu, msikilizaji, mwanaume akishampa mwanamke ujauzito anapaswa yeye ahamie kule nyumbani kwa mwanamke. Yaani kule mwanamke anapoka nyumbani kwa mwanamke, ahamie kule, atakaa naye mpaka pale ambapo mwanamke atakapojifungua, ndipo wanafunguliwa sasa na kurudi sasa upande wa mwanaume. Kwa hivyo sasa hatua iliyokuwa inafuata pale ni Yakel kutoka nyumbani kwao na kuletwa mpaka nyumbani kwetu ili aweze kukaa na mimi. Hapo anatengewa chumba, anakaa na mimi siku zote. Nyumbani kwetu ilikuwa sio shida habari ya vyumba. Kwa hivyo wazazi wa Yakel walikubaliana na wazazi wangu, wakatoka kule siku hiyo hiyo wakaja mpaka pale nyumbani. Na hapo sasa zile share zingine na zile zawadi kadhaa ambazo zinazopaswa zitolewe, michango kadhaa inayopaswa itolewe ili kumkaribisha, kuruhusiwa yeye kuingia pale nyumbani kwetu ilitolewa na kila kitu kikawa kimeenda sawa. Kuanzia pale, msikilizaji, nikawa mimi ninakaa mimi pamoja na Yakel pale nyumbani kwetu. Mimba yangu hapo ikiwa sasa nayo inaendelea kukua taratibu, na Yakel yuko pale nyumbani, tunakaa naye chumba kimoja. Kwa mila na desturi za kabila letu ni kwamba yule mwanaume anapokuja kukaa upande wa mwanamke anatumika vizuri kama vile ni mtoto wa ile familia wa kuzaliwa pale, mpaka pale ambapo mwanamke atakapojifungua ndipo ambapo yeye ataruhusiwa kutoka na kwenda kukaa aidha kwenye nyumba yake au kwenye nyumba yao huko nyumbani kwa mwanaume. Sasa katika hali hiyo ni kwamba sasa mwanaume wangu ambaye ni Yakel alikuwa rasmi sasa amehamia pale nyumbani na ni kama baba yangu na mama yangu wamepata mtoto mwingine wa kiume. Yakel alikuwa anajishughulisha na shughuli mbalimbali pale nyumbani kama mtoto wa pale nyumbani, akiwa anasubiri siku ambapo mimi nitakapojifungua, msikilizaji. Na kwa mila zetu akishakubali kuingia pale, yule tayari ni mume wangu halali kabisa. Sio siri, tulikuwa tunafanya mambo yetu kwa nguvu zetu zote. Pale sasa ndipo nilipoanza kuona kwamba maisha yanakuwa marahisi zaidi, kwa sababu nilikuwa najifungua, yani namaanisha kujitanua, yani najitanua kadiri ninavyoweza. Nilikuwa nachezea sana bomba mle ndani. Nilikuwa nachezea bomba vibaya sana kwa sababu tayari mimi pale ni kwamba nilikuwa nimeshaolewa. Nilikuwa nikienjoy sana. Mapenzi yalikuwa ni makali sana, ni moto moto. Sasa kumbe kadiri siku zinavyoenda na ile minyanduano kule ndani jinsi inavyoendelea kwenye chumba chetu, sikujua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakuja na kusikiliza mfumo mzima wa chenga ambazo tulizokuwa tunapigana mle ndani. Sikujua kabisa kwamba kuna mtu anakuja na kusikiliza mikito jinsi ambavyo ile process au ile tendo linavyoendelea kule ndani. Yeye kazi yake alikuwa anakuja kule, lakini mimi nilikuwa sijafahamu mwanzoni. Sasa siku zilivyokuwa zinaenda, nilianza kuona mabadiliko pale nyumbani. Mabadiliko nilikuwa nayaona, nilikuwa sielewi elewi, lakini nilikuwa sina budi kukubaliana nayo, msikilizaji, kwa wakati ule. Mashaka alianza kuniingia baada ya kukuta kwamba kuna muda nikiwa nimetoka kwenye shughuli za hapa na pale, nikirudi nyumbani namkuta Yakel amekaa na mama yangu sebuleni. Haijulikani wanapiga story gani. Na kwa mila na desturi zetu huwa si rahisi mwanaume, yani mwanaume mkwe kwa maana yake mtu wa kiume kukaa na mkwe wake wakiwa wanatazamana hivi kwa muda mrefu. Huwa mwanaume anapokuwa yuko pale ukweni anakuwepo, lakini anakuwa katika hali ya aibu kiasi kwamba hawezi akakaa na mama mkwe wake muda mrefu, ni kidogo anaondoka. Lakini kwa Yakel nilikuwa ni kila nikija na wakuta akiwa na mama, alafu style ambayo walivyokuwa wamekaa, yani jinsi wanavyokuwa wanakaa sio kama mtu na mkwe wake. Jambo lile lilinishangaza sana. Yakel na mama walikuwa wanakaa kama mtu na mpenzi wake fulani hivi. Mashaka yalinijia, lakini sikuweza kuyatoa hadharani kwa sababu Ikiwa ningetoa hayo mashaka hadharani, ingekuwa ni jambo moja kubwa sana zito kiasi kwamba ningeonekana kwamba hata adabu sina, na ingeonekana kama ni matusi makubwa ambayo ninayomtukana mama pamoja na mume wangu. Kwa hivyo niliamua kunyamaza. Nikaona tu ngoja liwalo na liwe, ngoja niendelee kusoma upepo. Sasa kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, niliona mabadiliko yakiwa yanaenda zaidi, kwa sababu kuna muda nilikuwa nikiwaona wameshikana mikono kule ndani. Wako sebuleni wanapiga story, lakini wameshikana mikono wakiwa wamekaa. Ni kama kulikuwa na staili fulani hivi ya kuchezeana mikono kati ya mama yangu mzazi pamoja na yake mume wangu. Pamoja na kuona hivyo, lakini sikutaka tena kupeleka mawazo yangu moja kwa moja kwenye hali za uchafu kwamba pengine mama yangu inaweza ikawa hivi na vile kuhusiana na mume wangu Yakel. Niliamua kupuuza usemi ule unaosema kwamba wasiwasi ndio akili. Niliamua mimi kuondoa wasiwasi na kuona, kwa hivyo maana yake niliamua kukosa akili. Siku moja mpaka nilipoogopa sana ni pale ambapo nilipokuja nyumbani na kukuta kwamba Yakel, nilivyoita Yakel na shangaa anatokea chumbani kwa mama yangu. Siku hiyo baba hakuwepo. Yakel akawa anatokea chumbani kwa mama yangu na anatoka akiwa yuko kwenye hali ya mtu ambaye kama kuna kitu alikuwa anakifanya hivi, anapumua kwa nguvu lakini kwa kujibana hivi ile nisijue kwamba ana hema yani. Niliingiwa na mashaka sana baada ya kuona vile, lakini zaidi sana kilichonifanya niwe na mashaka zaidi ni kwa jinsi ambavyo isivyo kawaida kwa mila na desturi mkwe kuingia kwenye chumba cha mkwe. Yaani mtu kama mume wangu yule kuingia kwenye chumba cha mama yangu mzazi ambaye kwake ni mkwe wake, tena mkwe wa kike, kuingia chumbani kwake ilikuwa ni mwiko kabisa, hairuhusiwi, haiwezekani kabisa kabisa. Naona bana. Sasa nilivyomuona anatokea kule, mashaka yangu yaliongezeka sana. Nilibaki nikiwa nimeganda pale karibu na mlango, nikawa nikamuita, ikabidi nimuite. Nikamwambia, we Yakel, hapo mimba yangu imekuwa kubwa. Nikamwambia Yakel. Akaniambia naam. Nikamwambia kwani vipi, lakini mbona sielewi? Akaniambia huelewi nini? Hapana, hamna. Una shida gani wewe? Mimba yako inakusumbua sana eh? Yakel, sio habari ya mimba, bali ni habari ya kitu gani? Hamna, basi tu. Msikilizaji, nilipoongea vile, niliona mama yangu akitoka kwa kasi akiwa amefunga kanga yake katika hapa kwenye kifua hapa. Mama akawa anatoka sasa kwa kasi pale. Alipofika pale, kwa sababu yake bado alikuwa amesimama pale mlangoni, ni kama akamgusa hivi, kama kumsukuma kidogo hivi ili aweze kutembea. Yakel akatembea kusogea maana yake ili aweze kupisha pale mlangoni. Mama akatoka na yeye nikakuta kwamba hali yake iko katika hali ya ujasho ujasho vile vile, na amefunga tu kanga yake hapa. Mama akaanza akaniita pale kwa sauti. Akaniambia, wewe Lamie, Lamie, Lamie. Mamangu aliniita kwa msisitizo. Kwa kawaida mama yangu akiniita vile ni kwamba kuna kitu fulani alikuwa ananikanya. Nilielewa kwamba kuna kitu mama hataki niongee. Nikabaki nikiwa nimemtazama. Nikamwambia, na abe mama. Akaniambia, wewe hebu njoo hapa kwanza. Mama alitoka pale mlangoni na kuja moja kwa moja mpaka mahali nilipokuwa, akanishika mkono na kunivuta moja kwa moja ili nielekee chumbani kwake. Wakati mama ananivuta, alipofika pale mlangoni, alivyonyanyua mguu ili kuingia ndani, nilifanikiwa kuona upaji wa mama yangu na kugundua kwamba mama yangu kumbe alikuwa hajavaa kitu kingine ndani. Akili yangu ilizidi kufanya kazi sana, nikajiuliza, mama yangu yuko amefunga kanga, alafu hajavaa nguo zingine, alafu huku ndani alikuwa anatokea mkwe wake. Hizi ni mambo gani? Si aibu hizi? Imekuwaje mamangu akakosa aibu kiasi hiki na mila zetu haziruhusu mambo kama haya? Akili yangu kusema kweli pale ni kama kuna namna ilicheza kidogo. Mamangu alinivuta tukaingia naye mpaka ndani. Akanikalisha pale kwenye kitanda, alafu yeye akachukua stuli akaivuta mpaka pale karibu na kitanda akaikalia.
Alafu sasa mikono yake akawa ameiweka pale kwenye mapaja yangu, mama yangu. Akaniambia, wewe Lamie, Lamie. Nikamwambia be mama. Akaniambia, nimekusikia jinsi ambavyo unavyoanza kuongea na mume wako. Ninataka nikwambie usije ukatuletea aibu hapa nyumbani. Usije ukatuletea aibu wapi? Hapa nyumbani. Kwa sababu hizo kauli unapoanza kuongea na mwanaume hiyo, tena akiwa bado yuko hapa nyumbani kwenu, ni hatari. Ukienda kukaa kwake utaachika. Na kama ukiendelea hivyo kuongea na mwanaume kama katika hali ya kumtilia mashaka, ya kumkoromea hivyo, kuna hatari kubwa anaweza akaamua kuondoka na ukaachwa na mimba yako hapa. Mtoto utakayemzaa atakuwa ni mtoto asiyekuwa na heshima yoyote, kwa sababu amezaliwa akiwa nyumbani na mwanaume ambaye ni baba, na huyo mwanaume aliyemkuzalisha atakuwa amekukataa. Huyo mtoto ataonekana ni mtu wa kudharauliwa kabisa, kwa sababu baba yake alimkataa. Usije ukatutia aibu. Narudia tena, usije ukatutia aibu na mikosi hapa nyumbani. Nilikaa kimya, nikabaki nikiwa nimemtazama mama yangu. Akaniambia, unanisikia? Au unataka tuanze kupigana tena makofi na mafimbo na umri huo ukiwa na mtoto tumboni? Aliposema vile, nilimwambia mama hapana, sihitaji tupigane hivyo. Kwa sababu nilifahamu mama yangu akiongea hivyo, dakika mbili nyingi anaweza akachukua hata mwiko akaanza kunipiga nao pale. Nilimjibu nikamwambia hapana. Mama yangu nilivyomwambia vile akakubali, akaniambia sasa sikiliza. Ongeza nidhamu kwa mume wako, mpende na mheshimu. Hiyo miezi iliyobaki ujifungue, muende mkakae pamoja. Hatutaki mambo mengi hapa nyumbani. Umenielewa? Nikamwambia mama nimekuelewa mama. Umenielewa? Na kuuliza Lamie, umenielewa? Nikamwambia nimekuelewa mama. Msikilizaji, mama yangu baada ya kuendelea kuongea mambo kadhaa pale, aliniambia sasa mimi niweze kuondoka. Nilitoka na hapo nilienda mpaka chumbani kwetu. Nilipofika chumbani nilimkuta Yakele akiwa yuko pale, mume wangu amejilaza kwenye kitanda pale. Hali yangu ilikuwa ni tofauti sana kwa kweli. Nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu nilikuwa nimepata hisia mbaya sana kuhusiana na Yakele dhidi ya mama yangu. Lakini sikuweza kuconfirm. Kwa hiyo sasa ningefanyaje? Nilijikuta nikiwa nimenuna tu. Machozi yalikuwa yanaanza kunitoka. Yakele ni kama alielewa ile hali. Akaanza kuniuliza shida ni nini wewe? Nikamwambia hakuna tu. Hakuna alafu unalia? Hakuna, ni kawaida tu, macho haya yameingia mdudu. Okay. Basi sawa. Lakini kumbuka kwamba ukilialia ovyo utaanza kusababisha tatizo kwa mtoto aliyeko tumboni. Ili uweze kujifungua salama inabidi uhakikishe unakuwa na furaha muda wote na amani. Masuala ya kulialia unaweza kusababisha madhara yoyote yakatokea kwa mtoto huko tumboni. Kuwa makini sana. Sawa. Nilimjibu, lakini moyoni mwangu nilikuwa na doa kubwa sana. Nilikuwa nina mashaka makubwa sana kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mama. Siku hiyo ilipita kwa sababu nilikuwa sina namna yoyote. Niliendelea kukaa pale. Tukawa tunaendelea kukaa mimi pamoja na Yakele pale nyumbani. Sasa siku moja mimi nilikuwa nimejilaza pale kwenye kitanda. Sasa siku hiyo nilikuwa nimelala nimegeukia juu. Na mimba yangu hivyo hivyo, nimelala nimegeukia juu, nimejifunika gubwi gubwi. Nikakaa pale mimi ninawaza sana kuhusiana mashaka yangu kuhusu mama yangu pamoja na mume wangu. Ninawaza sana, ninaonyesha kuingiwa na mashaka, ninawaza. Lakini kwa upande wa yeye Yakele akajua kwamba mimi nimelala. Sasa Yakele akawa yuko pembeni yangu. Simu yake na yeye ameweka juu hivi hiyo, anachati akiwa na yeye amelalia mgongo. Akawa anachati. Nilipoangalia Nikaanza kuona message ambazo zilizokuwa zinaingia kwenye simu ya Yakel. Nilipotazama pale juu kulikuwa kumeandikwa mkwe. Nikaangalia message ambazo zilizokuwa zinaingia. Nilivutiwa kusema ukweli kuangalia ni kitu gani ambacho Yakel alikuwa na chat na huyo mtu ambaye amemsave mkwe. Nilipoangalia vizuri niligundua mtu yule alikuwa ni mama yangu mzazi ndiye ambaye alikuwa na chat pamoja. Hapo ndipo nilipovutiwa zaidi kuangalia zile message, huku nikijifanya kama nakoroma ili kusudi Yakel ajue kwamba mimi niko kwenye usingizi kabisa. Lakini kumbe nilikuwa nimejifunika gubigubi huku nikiwa ninaona vizuri kwa sababu ile shuka nilokuwa nimejifunika ilikuwa ni nyepesi. Kilichokuwa kinanibeba zaidi nilikuwa nafanya na yani napenyeza macho yangu naangalia. Nikaona jinsi ambavyo walivyokuwa wanachati bwana. Nikaona mama akiwa amemtumia message. Vipi mwanangu lakini amelala? Yakel akamjibu mama akamwambia ndio. Akamwambia umempa kimoja lakini? Ah, mama huyo sijampa kimoja huyu. Kama hujampa kimoja ufanye utaratibu basi unipe mimi. Pale pale mimi nasoma tu zile message. Yakel akasema ah, sasa leo baba si yupo, si unajua tena. Akasema ah, twende hata kule bafuni. Wewe fanya vyovyote twende bafuni unipe kimoja, nataka nilale. Kama hujampa mwanangu naomba unipe mimi. Wewe unajua nilitamani kunyanyuka pale nishikile simu hata niipasue pasue. Yakel hajui kabisa kama mimi naona kinachoendelea. Hajui. Hajui kabisa kama mimi naona kile anachoendelea kuchati pale. Nikajiuliza hichi kitu kimoja ambapo anaambiwa akampe kitu gani? Na hicho alichokuwa anauliza kwamba mimi nimekipewa ni kitu gani? Nilijikaza pale nikasema lazima nipate kujua ukweli wote. Nilisema lazima leo niweze kujua ukweli wote kuhusiana na jambo hili. Na huu ndio wakati mzuri na hii ndio chance nzuri zaidi, kwa sababu yeye hajui kama mimi ninaona. Nilizidi kuongeza kama na koroma pale, huku nikiwa na balance ukoromaji wangu ili asije akaanza kunigusa na kusema kwamba labda nimelala vibaya. Kwa hiyo nikawa najibalance kwenye kukoroma, ionekane ni kukoroma kwa usingizi lakini sio kukoroma sana. Basi bwana msikilizaji, waliendelea kuchati pale. Wakawa wanaendelea kuchati. Vitu ambavyo walivyokuwa na chati ni yale yale. Nikaona message ambayo aliyokuwa anamwandikia, yani mume wangu, message aliyokuwa anamwandikia mama. Akamwambia kwani baba hajaipiga? Alafu mama akajibu akasema, ah, kajichokea zake kalala. Twende bwana ukanipige moja bana. Haraka tu ili nipate kulala. Msikilizaji, hasira zangu zilizidi kunipanda pale. Nikakaa sasa kwenye kuendelea kufikiri na kuendelea kuangalia pale, nikapitiwa na usingizi msikilizaji. Nilipitiwa na usingizi kama sekunde kadhaa hivi, au pengine dakika kadhaa, sijui ni muda gani. Nilipozinduka niliangalia ili niweze kuona, sikuona. Haraka sana niliondoa shuka nikaangalia pembeni na pembeni. Sikumuona Yakel pale ndani katika chumba kile. Hapa nilijua fika kwamba nimepoteza pointi muhimu, kwa sababu tayari sasa atakuwa ameenda kwenye kupewa. Nilipofanya vile basi nilishuka kwa kukurupuka kitandani haraka sana, nikaenda mpaka mlangoni nikafungua ili niweze kuwahi bafuni, kwa sababu niliona walivyosema kwamba wanafanya nini, wanaenda kukutana bafuni. Nilipoenda kuhangaika kufungua mlango, kumbe ulikuwa umefungua kwa nje. Nilikasirika na kutikisa ule mlango kwa nguvu, lakini haukufunguka. Jambo ambalo liliniumiza sana, kwa sababu nilifahamu kabisa kwamba mama yangu muda huu tayari anafanya mapenzi pamoja na mume wangu. Ni jambo ambalo si rahisi sana kulipokea na kulikubali hilo jambo. Wakati ninazungumza hapa mnaliona la kawaida kwa sababu sinalizungumza, wewe unalisikia tu.
Lakini usiombe hilo jambo likukute msikilizaji. Nilikaa katika hali ya hasira sana nikitamani kuvunja ule mlango nikimbie nifike kule bafuni ili niweze kumkamata Yakel. Nimkamate Yakel akiwa anafanya tendo lile la mama yangu, nione mwenyewe hadharani hivi. Lakini mlango ulikuwa umefungwa, nilishindwa kabisa kutoka pale. Akili ikanijia ikaniambia kwamba nimpigie simu baba, nimwambie kwamba amwangalie mama mahali alipo. Lakini niligundua kwamba ikitokea nikifanya vile nitakuja kuonekana sina akili sana. Na kama ikitokea baba akafuatilia na akakuta lile jambo haliko sahihi, yani afuatilie afu asimfumanie mama, maana yake ni kwamba moja kwa moja mimi ningekuja kuonekana mimi ni mchonganishi na ni mtu nisiyefikiri vizuri, kwa sababu ninaleta tuhuma nzito sana kwa mtu na mkwe wake. Niliamua kukaa kimya. Nilirudi kitandani na tumbo langu kubwa nikajikuta nikawa nimejilaza pale. Baada ya dakika kama 15 hivi, mume wangu alifungua mlango akaingia ndani. Nilimtazama kwa hasira sana, lakini nilishindwa kwamba nimwambie nianzie wapi. Mila zetu nazo hazitaki mwanamke kukoroma koroma sana, kumhojihoji mwanaume sana. Lakini moyo wangu ulikuwa unaumia sana kwa sababu kitendo kile nilihisi tayari amefanya tendo lile la kuingiziana vitu humo ndani yeye pamoja na mama yangu. Nilipokuwa nimtazama nilikuwa najua kabisa kwamba mama yangu kile kitu ambacho ninachokienjoy na yeye mama yangu amekipata. Kwa kweli ile jambo liliniumiza. Nilishindwa kumuuliza, nikakaa kimya tu. Nilishindwa hata kumuuliza kwamba yuko wapi, alikuwa wapi. Nikapumzika pale mpaka asubuhi ikafika. Kuanzia pale niliishi kwa maisha ya mashaka sana. Nilipokuwa nikimuona tu mume wangu Yakel akiwa karibu na mama yangu, roho yangu ilikuwa inaniuma sana, kwa sababu tayari nilikuwa nishagundua kwamba kuna michezo mingine ambayo sio mizuri inayoendelea. Sasa siku moja nakumbuka nilikuwa nimetoka, nilipokuwa narudi nikawa nimerudi kimya kimya, taratibu. Nilikuta mama akiwa amekaa na rafiki yake mwingine, wakiwa hawajaniona, wakawa wanapiga story. Mama nilisikia neno alilokuwa anaongea akisema, jamani, oh, wadogo wadogo watamu jamani. Mimi sishangai sana kwa kweli nikiona mtu hana mume alafu akachukua kijana mdogo akakuta wako wamekaa naye, anamchukua anakaa naye ndani. Jamani, wadogo wadogo wana ladha yake jamani, wadogo wadogo wana ladha yake jamani. Nikakuta akiwa anasapotiana na yule rafiki yake pale. Niliona aibu, nikarudi nyuma, ikabidi nizunguke nipite upande mwingine. Lakini niliondoka pale nikijua kabisa kwamba kumbe mama yangu zile ndo tabia zake. Kumbe mama yangu ni anapenda watu wadogo wadogo, na ndio maana anamtaka Yakel na anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Yakel mume wangu. Hiyo haikunifanya mimi niseme chochote bado. Niliamua kukaa kimya. Nilikuwa nikitafakari sana kwa sababu siku nazo zilikuwa zinaenda na siku ya kujifungua ilikuwa inakaribia sana. Nilisema tu kwamba nifanye namna yoyote ile ili nisiende kuishi kule kwa Yakel, kwa kina Yakel. Kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa naona mahusiano yake yeye pamoja na mama yangu, huku nikiwa siwezi kufanya chochote moja kwa moja ili kuweza kumzuia, niliamua tu sasa kwamba nitafanya vyovyote vile ila sitaishi na Yakel kwa namna yoyote ile, hata kama siku zile za kukaa kwetu zikiisha, mimi nitakataa kwenda nyumbani kwao. Kweli bana, ukakaa ukawa umebaki sasa kama mwezi mmoja hivi ili niweze kujifungua kwa mujibu wa tarehe za makadirio. Nikawa nimejiapiza moja kwa moja kwamba siwezi kwenda kuishi na Yakel. Niliongea hilo jambo, nikamwambia mama, tuko humu lakini sitamani kwenda kuishi na Yakel. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia sitamani kwenda kuishi na mume wangu huko kwao. Ehe, unataka uishi wapi? Uishi naye hapa siku zote? Uliona wapi? Nikamwambia hapana, yeye aende tu kwao na mimi niendelee na maisha yangu. Mimi sitaki kuishi naye. Wewe, kwa nini unasema hivyo? Hivi una akili sawa sawa, unajisikia unachokiongea kweli wewe? Lamie, yani unaelewa unachokiongea? Hivi unahisi ni nani ambaye atakuelewa kati yangu mimi baba yako au hata jirani au shangazi yako au mtu yeyote yule ambaye ataweza kukubali ujinga kama huo?
Mwanaume ameshatoa vitu vyote ambavyo vinavyostahili kutolewa. Na sasa hivi yuko hapa nyumbani kutimiza sharti la kikanuni la kwamba yeye anapaswa awe mtoto hapa nyumbani, na ukijifungua uweze kwenda kwao mkaishi. Ujue kwamba unaishi kwao au mnaishi kwenu, mtajua nyinyi, lakini swala ni kwamba ametekeleza kila aina ya taratibu za kimila. Kwani kuna shida gani mpaka unasema kwamba hutaki kwenda kuishi naye? Nikamwambia mama, mimi sitaki tu. Akaniambia utakwenda. Usije ukathubutu kuleta mikosi hapa nyumbani. Utakwenda. Kwanza hatuna mali za kurudisha sisi. Mali tumeshatumia. Kwanza Lamie ukome na nisije nikasikia huo upumbavu ukiongea tena. Nitakulabua makofi hapa hapa. Siwazi mimi habari ya kwamba sijui uko karibu kujifungua vipi. Nitakulabua makofi bila kujali. Usikaniongelesha upumbavu wako tena. Unataka watu wazima na heshima zetu tupate aibu. Watu wazima na heshima zetu tupate aibu. Ndicho kitu unachotaka hicho. Mjinga kweli wewe. Mpuzi sana wewe. Ukome na hiyo kauli yako, usio kaongea tena kuleta mikosi hapa nyumbani. Pumbavu kabisa. Teri pundi mandi bothire kocha Kenya karamata ale amakajamai. Msikilizaji, niliposikia mama yangu alipokuwa anaongea vile, nikagundua kabisa mama yangu amekasirika. Nilimwangalia hivi, upande mwingine nafurahi kwa sababu ni mama yangu. Lakini nikakumbuka kwamba yeye ndiye ambaye anayesababisha mimi nikatae kwenda kuishi na mume wangu, kwa sababu yeye ana enjoy tu. Ni kama anapakuliwa kabisa kadiri ambavyo mume wangu anavyotaka. Yaani ni analiwa na mume wangu kabisa, mama yangu mzazi. Roho yangu iliniuma jamani. Nilimtazama hivi mama, lakini unajua huwezi kumkasirikia mama tena. Yaani hata uwe na hasira kiasi gani, inapokuwa ni kwa mama mzazi, hasira zitashuka na utatulia, huna kitu cha kufanya. Nilikaa nikatulia tu, nikamwambia mama sitarudia tena. Akaniambia nimekwambia uko, nikikusikia ukiongea hivyo nakata huo mdomo. Nikamwambia basi mama yaishi. Nilinyamaza kimya msikilizaji, japokuwa roho yangu ilikuwa inaumia sana kwa jinsi ambavyo mashaka yangu kwa asilimia kubwa yananiambia kwamba mama yangu anatoka kimapenzi na mume wangu. Nina uthibitisho wa kimazingira. Sina uthibitisho wa kuona kabisa fimbo ikiwa inaingia moja kwa moja kwenye bakuli la mama. Sijaona kabisa kweli kwamba kweli mchi wa mume wangu unaingia kwenye kinu cha mama, sijaona. Lakini ushahidi wa kimazingira, message zile na vitu kama vile. Nilitoka pale kwa mama, nikawa niko sasa chumbani kwangu nikiwa natafakari sana. Nikasema hivyo, lakini mama yangu ameonaje? Anajisikiaje kutoka na mume wangu mimi? Mama yangu ananionaonaje? Lakini ni dharau au kwa sababu anajua kwamba sina kitu cha kumfanya hata kama nikijua kwa sababu yeye ni mama au ni nini? Roho yangu iliniuma sana kwa sababu mume wangu yule ndio mume wangu pekee, sijawahi kulala na mwanaume mwingine yeyote. Nampenda, nampenda tena. Alafu tena, yani kwanza uwezo wa kumwacha sina, kumbuka yeye ndo alinitoa ubikra wangu. Sina uwezo wa kumwacha. Alafu wakati huo tena mamangu naye yupo humo ndani. Nilitafakari mpaka usingizi ukanipitia. Sikujua ni nini cha kufanya mpaka pale nilipokuwa nimeamka, sikujua tena nifanye nini. Nilivuta subira, nikaendelea, siku zikaenda. Na mara kwa mara nilikuwa naona mazingira yanayoonyesha kabisa kwamba mama yangu analiwa na mume wangu. Na kuna wakati nakumbuka kuna siku niliwafumania, ilikuwa imebaki hapo kama wiki moja hivi niweze kwenda kujifungua. Niliwafumania wakiwa wamekumbatiana, lakini ile nafika tu nikaona wakiwa wanaachiana na mimi nikazuga kama sioni. Nilinyamaza tu kimya, sikutaka kuongea chochote. Lakini roho yangu iliniuma sana kwa sababu nilijua kabisa kwamba mama yangu ananiibia penzi langu, mama yangu mzazi. Nilitafakari nifanye nini, sikupata majibu msikilizaji. Ilifika siku na mimi nikajifungua salama, nashukuru Mwenyezi Mungu mtoto wangu. Na hapo sasa baada ya kujifungua nilikuwa napaswa nikae pale nyumbani siku 40, hatimaye tukitoka pale ndipo tunaenda nyumbani kwao yake ile mume wangu ili niweze kukaa naye kule. Kama tutakaa pale nyumbani kwao kwa muda mfupi, hatimaye tuende hamie kwenye nyumba yetu, au tutakaa pale siku zote, vyovyote vile. Tulikaa pale na niseme tu kweli kwamba mume wangu alikuwa bado anaenjoy sana. Alikuwa anaenjoy sana kwa mama yangu kiasi kwamba mama yangu alikuwa kuna muda anatoroka mpaka chumbani kule anamfungia baba, na Yakeli anatoka chumbani kwangu wanafunga, alafu wanafanya mambo yao pale sebuleni wakijua kabisa hakuna mtu ambaye atakayekuja. Nilikuja kugundua hivyo baada ya kuwa nasogea pale mpaka kwenye mlango alafu nasikiliza.
Nikiwa nipokuwa nasikiliza upande wa sebuleni, nilikuwa nikisikia miguno fulani ambayo ilikuwa inaonyesha ni miguno ya kimahaba. Mimi mwenyewe ni mtoto wa kike, nilikuwa naelewa ni nini kinachoendelea. Mama yangu alikuwa anamsifia sana mume wangu eti kwamba anajua kufanya vizuri. Japokuwa alikuwa anajitahidi kuongea kwa sauti ndogo, lakini nilikuwa nikisikia na kuelewa kabisa wanachokizungumza. Pale sasa ilikuwa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba mamangu ananiibia mume wangu bila mimi kujua. Nifanye nini? Angekuwa mwanamke mwingine ningesema hata nimuue. Nitafanyaje na huyu ni mamangu mzazi? I have nothing to do because she is my mom. Roho yangu ilibaki ikiwa inauma sana. Sijui wakati naendelea kuongea, lakini sijui kama wewe mwana makala simulizi ungekuwa wewe ungefanya nini. Sijui, labda nitaona hapo kwenye comment kama utaniambia kitu gani ambacho wewe ungefanya. Basi bana, mimi nilijua tu kwamba hali ishakuwa vile, nikaendelea kukomaa mpaka zile siku zikaisha. Kaambiwa sasa ni wakati wa mimi kutoka pale nyumbani twende moja kwa moja mpaka nyumbani kwao Yakel. Ilifanywa kisherehe kidogo pale cha kufunguliwa mimi na hatimaye tukaenda nyumbani kwao Yakel. Kule ndipo nikaanza sasa maisha yangu. Niliona ni kitu kizuri sana kukaa mbali kwa sababu Yakel atakuwa yuko mbali na mama yangu na hivyo hawezi kufanya kila wakati. Na kama unavyojua mimi nimetoka kujifungua msikilizaji. Hapo sasa nimetoka kujifungua, nina hamu ya duduasha vibaya mno. Kiukweli nilikuwa nikimkamia sana, nilikuwa nikimkamia vibaya mno Yakel. Kila wakati nilikuwa nikihitaji duduasha. Na nilijua kwamba ndio njia sahihi ambayo itakayonifanya mimi niweze kujilinda, niweze kumlinda mume wangu asiende kwa mama yangu tena. Nilikuwa nikitaka mduduasha kila wakati. Nilikuwa nikiangalia kwenye simu yangu naangalia staili mbalimbali ambazo naweza nikafanya ili mradi tu niweze kumnasa vizuri sana Yakel asije akaweza kutoka kwenye penzi letu tena. Nilikuwa nikiwasikiliza sana makungwi mbalimbali huko YouTube, wapi maandishi mbalimbali ambayo walikuwa wanaandika huko Facebook kuonyesha kwamba ni namna gani unaweza ukamnasa mwanaume ukampa penzi ambalo hawezi akatoka na kwenda kwa mwanamke mwingine. Nilifanya mambo yote ambayo niliyokuwa nikiyasoma na yale niliyokuwa nikiyasikia. Kiukweli nilikuwa nimemnasa vizuri sana Yakel. Mpaka sasa Yakel mwenyewe akasema kwamba hajawahi kukutana na penzi kali kama la kwangu. Nilijiona mwanamke mimi, nilijiona mimi ndo mimi kila kitu jamani. Lakini sasa kumbe bwana mwanaume, sijui mwanaume niseme ni kama kunguru afugiki, hata umpe kitu gani lakini bado, yani hata umpe kitu gani lakini bado tu atahitaji kwenda kwa mwanamke mwingine. Msikilizaji, mahusiano ya mama pamoja na mume wangu yalianza kuenea mpaka pale nyumbani. Mama yangu alikuwa anakuja pale kwa sababu tulikuwa tuna vyumba vya upande mwingine nyumbani kwa yake, ndivyo ambavyo tulivyokuwa tunakaa. Alafu upande mwingine ndipo ambapo mlango huo wa pili huko ndipo sehemu ambapo babake yake na mama yake wanakaa na ndugu wengine. Kwa hivyo sisi ni kama tulikuwa tumejitenga hivi. Mama yangu alikuwa anakuja pale kusalimia, na mimi mwanzoni nilikuwa najiamini tu kwamba haiwezekani akafanya chochote na mama yangu because tayari ninamfanyia kila anachotaka. Siku moja nikiwa nimetoka nikamwacha mama pale nyumbani. Yakel kumbe alikuja pale mume wangu na kumkuta mama. Jamani, nilipokuja sikuamini kitu nilichokiona. Nilishangaa mlango ukiwa umefungwa alafu wako huko ndani. Nilipogonga mlango ulipofunguliwa, mazingira niliyokuwa nimeyakuta pale ndani yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba kuna mechi ilikuwa inachezwa pale. Nilimtazama mama yangu, cha kumfanya nilikuwa sina. Nilisikia harufu fulani hivi zinazoonyesha kwamba kuna mechi ilikuwa inachezwa pale. Lakini mtu aliyekuwa anacheza hii mechi alikuwa ni mama yangu pamoja na mume wangu. Mama yangu mzazi, mama kunizaa, msikilizaji. Roho yangu iliuma. Nilisikia kidonda jinsi ambavyo kinavyouma moyoni mwangu, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Nilikuwa mpole tu. Siku ile ilipita. Siku nyingine iliyofuata, baada ya kama ya wiki kadhaa hivi, nikiwa ni mimi niko ndani, nilishangaa kusikia wakiwa wanatoka nje mama pamoja na Yakel wanatoka pale sebuleni wanaenda nje. Baada ya maongezi mafupi pale, oh basi tukakae nje na nini, wakatoka pale wakaenda. Nilitamani sana kujua ni kitu gani ambacho wataongea wakiwa nje. Na mimi nilitoka kwa taratibu, nikazunguka upande mwingine, nikawakuta wakiwa wamekaa sehemu ambapo kulikuwa na kimti kizuri hivi cha kivuli. Nilikaa upande wa pembeni bila wao kuniona. Maongezi yao nilifanikiwa kuyanasa vizuri.
Pale ndipo nilipochanganyikiwa, nikajua kwamba mimi pengine siku zangu za kuishi zinafika mwisho. Nilimsikia Yakeli akimweleza mama yangu, ninachokiomba ni kimoja tu. Fanya vyovyote vile, lakini unitunzie mwanangu aliyeko tumboni. Angalia jinsi ambavyo unavyoweza kuongea vizuri na baba, ili isije ikaleta mtafaruku, kwa sababu sitaki mwanangu aletewe shida yoyote ile. Najua unanipa kitu kilicho kizuri zaidi. Nimeamini kweli wewe ndiyo ambaye unayemzaa mke wangu, kwa sababu wewe unanipa kitu kizuri kuliko mke wangu anachonipa. Kweli dogo ni dogo tu. Naomba unitunzie sana mwanangu mama. Mama yangu alipoambiwa hivyo, nilimkuta akiwa anainamisha kichwa chake chini, huku akiwa anamwangalia kwa kujibaiba uongo na kweli, akiwa anamwangalia mume wangu. Akamwambia, nikiwa nasikia wao bila kujua kwamba mimi nasikia, hakuna hata shida. Katika maisha yangu yote niliyoishi, pamoja na kukaa na baba yako mkwe kwa siku zote hizo, sijawahi kukutana kwanza na mwanaume au hata huyo baba yako mkwe. Sijawahi kufanyiwa vitu vizito kama hivyo ambavyo unavyonifanyia. Natamani ungezaliwa mapema, wewe ndio unioe. Na hata sasa hivi tu natamani kama ingekuwa inawezekana unioe mimi pamoja na mwanangu, tuwe wote tuwe tunakupa penzi. Sidhani kama kuna kitu kingeharibika, kitu chochote kile. Na huyu mtoto nimeshamweleza mume wangu kwamba mtoto ni wa kwake, japokuwa amenikoromea sana kwa sababu tulikubaliana kwamba nisizae tena. Lakini pamoja na kujaribu kufoka, nikamwambia bana, ule muda wa show mbona ulikuwa unapiga show na ulikuwa huachi sasa kufanya show? Kama show ulikuwa unapiga, ndo matokeo yametokea, ni mtoto, inabidi tukubali. Baba yako sio siri, alikuwa amekasirika, lakini amenywea na amekubali, ameridhia. Kwa hivyo sasa hivi tunakaa kwa amani. Siri ni ya kwangu kwamba mtoto ni wa kwako, lakini familia itajua kwamba mtoto ni wa mume wangu. Nafurahi sana kwa kweli kuzaa na wewe. Natamani sana kama Mungu akisaidia, baada ya kupata mtoto huu nipatie hata na mwingine na mwingine. Mimi kiukweli natamani nikuzalie tu watoto wa kutosha. Mimi nakupenda sana jamani, na unanipa kitu kitamu sana. Nyie hivi niwaambie kitu, mshawahi kusikia moyo ukiwa unauma? Unajua yani moyo una, jamani, moyo wangu uliuma. Nilijisikia vibaya, niliona dunia kama inazunguka, naona kama kizunguzungu, naona dunia kama inataka kunifunika. Jamani, nilijisikia vibaya kwa sababu pale ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba kumbe mama yangu ana ujauzito. Alafu huo ujauzito eti ni wa mume wangu. Mama yangu mzazi anazaa na mume wangu ambaye amenioa na nimezaa naye. Kweli. Pale ndipo niliposema kilanga koma, kwa nini nilikuja hapa kusikiliza wanachoongea? Nilinyanyuka pale, nikasema ninyate, nikaona napata kizunguzungu. Sasa sijui waliniona au vipi, lakini mimi niliamua sasa kutokunyata tena, nikatembea haraka nikaenda ndani. Nilipoingia ndani, sijui nilifanyaje jamani, lakini nilijikuta nikiwa na begi langu la nguo na mtoto wangu mgongoni. Hapo ni mimi nilikuwa ninatoka na nilikuwa sijui naelekea wapi. Nilitoka zangu pale, roho yangu ilikuwa inaniuma sana kwamba mama yangu mzazi anakwenda kuzaa pamoja na mume ambaye niliyezaa naye mimi. Niliona ni aibu, ni fedheha, nikashindwa kabisa, nikatoka pale. Sasa wakati natoka naelekea upande wa sehemu ya kutokea sasa moja kwa moja pale nyumbani, nilimuona Yakeli akiwa anakuja kwa kasi kwangu. Akaniambia, wewe unaenda wapi? Wewe wewe wewe. Njoo hapa. Unaenda wapi? Yakeli alinifuata pale, akanikimbiza, akashika begi langu, akanirudisha mpaka ndani. Pale mama yangu akaanza kuniambia, na yeye akaja akaniambia, wewe shida ni nini? Unataka uondoke uende wapi? Nikamwambia mama sitaki, siwezi, siwezi mama, mama siwezi, siwezi. Wewe shida ni nini? Siwezi mama, sitaki kuolewa tena, sitaki maisha ya ndoa, sitaki mimi, sitaki. Wewe, huyu ni mume wako. Naomba uwe na adabu, usitutie aibu hapa. Msikilizaji, mama yangu alipoongea vile alinikasirisha. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kabisa Ambapo nilipoamua kumjibu mama yangu jibu ambalo sijawahi kumjibu hata siku moja. Nilimwambia mama yangu, kome tena usinizoe. Yalikuwa ni maneno magumu ambayo sijawahi kumwambia mama yangu toka nizaliwe na isingewezekana kumwambia. Nilishangaa sana mama yangu akiniambia kwamba unaniambia mimi hivyo? Sawa, nimekusamehe. Najua una matatizo na ndio maana unataka umwache mume wako. Najua una matatizo ndio maana unataka umwache mume wako. Kwa hiyo hata kunijibu hivyo najua ni matatizo, kuna namna akili haiko nzuri, haiko vizuri. Sijui umelogwa, sijui umefanywa nini. Msikilizaji, mamangu aliniambia vivyo, lakini hata hivyo nilijutia kumjibu mama yangu maneno mabaya vile. Nilijutia, niliumia sana msikilizaji. Sasa mama akanituliza tuliza pale. Hatimaye mimi nikapoa, nikasema ngoja nitulie, nitaondoka kwa njia ya kutoroka, sitaondoka ukiwa unaniona tena. Nikapumzika pale. Nilikuwa nimenuna, sitaki kuongea na mtu yeyote. Mama yangu akatoka pale, akaenda upande wa pili kule mahali walipo wazazi wa Yakel, akaaga akaondoka. Mimi pamoja na Yakel pale ndani tulikuwa tuongeleshani siku hiyo. Nilinyamaza na kila aliponiuliza kwa nini nilikuwa sitaki. Mimi rafiki wa karibu alikuwa ni mwanangu tu, kumnyonyesha na maisha yanaendelea. Nikakaa kama siku 4 hivi pale ndani napika chakula, sitaki maongezi, akiniuliza namjibu kwa mkato. Ninayo hasira imekaba hapa. Kila nikitafakari jinsi ambavyo ninapitia mateso kwenye moyo wangu inanifanya nianze kumkasirikia mama yangu, lakini mama ni mama tu. Kila ukitaka kumkasirikia kuna hali ya huruma na upendo inakuja, unajikuta ila sijui unajisikiaje kutokana na kosa kubwa sana ambalo amelifanya mama. Moyo wangu uliumia sana msikilizaji. Sasa ilipofika kama siku 5 hivi, nikawa niko zangu ndani. Ilikuwa ni mida ya jioni hivi kama saa 10 hivi. Nikaenda zangu na mwanangu, nikaingia zangu ndani kujilaza. Mwanangu akawa ananyonya, akanyonya akalala. Nikawa nimejipumzisha. Yakeli anatoka kwenye mishe zake akaja pale. Kwa vipi? Nikamwambia mimi safi tu. Akaniambia ila lakini leo mimi nataka tuzungumze. Hapo ametoka amekuja kwenye mishe zake akaja panda pale kitandani akajilaza pale. Akaanza kuniongelesha. Hivi kwa nini unakaa katika hali ya kununiana hivi? Hivi unajua kwamba maisha ya ndoa hayapaswi yawe hivi? Nikamwambia Yakel, sitaki niongee sana na wewe. Kwa kwamba mimi ndo mume wako, sitaki kuongea na wewe. Hebu nisikilize lakini mke wangu. Kuna tatizo gani ambalo unaliona ni kubwa sana kiasi kwamba hutaki kuzungumza na mimi mume wako kipenzi, au umepata mwanaume mwingine ambaye unampenda zaidi? Hivi unakumbuka kwamba tuliishi maisha ya uchumba na maisha ya kupendana sana? Sikuwahi kutarajia kama kuna siku ambapo nitakaa mimi na wewe karibia wiki nzima hatuongei kitu cha kueleweka. Unakumbuka jinsi ambavyo tulivyokuwa tunakaa tunaongea kwenye simu huku na kule, tunapiga story muda mrefu sana, hata ana kwa ana, mpaka unachelewa kurudi nyumbani. Hivi wewe ndio umebadilika kiasi hiki lakini? Lamie, kwa nini unakuwa hivi lakini? Hebu nisikilize nikwambie kitu. Tusionane na watoto muda wote. Hivi wewe na mama yangu ni mtu na nani wake? Mimi na mama yako? Maswali gani unauliza? Ndio, mimi, wewe na mama yangu mnaishi kama mtu na nani wake? Kwani kitu gani hujui kwamba mimi pamoja na mama yako, wewe, mimi, yule si mama mkwe? Tunaishije kivipi sasa? Naomba nikwambie kitu. Usihisi kwamba kuna vitu mimi sijui. Nafahamu kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na mama yangu. Na hicho kitu ni babangu nafikiri bado hajakifahamu. Naelewa kila kitu ambacho kinachoendelea. Naomba usinisumbue, niache nipumzike. Hivi mbona sikuelewi? Au wewe hupendi jinsi ambavyo ninavyokuwa karibu na mama yako anapokuja nampokea vizuri kama mama? Wewe koma, hebu niache huko bana. Niache huko. Hivi unanionaje lakini? Hivi unahisi kwamba mimi sina akili? Unaniona mimi ni mtoto eh? Kwamba wewe na mama yangu wewe hebu niambie, una mashaka gani? Una mashaka gani ambayo unatamani? Kama kuna mashaka yoyote niambie ili tuweze kuzungumza hayo mambo yaishe. Yanaishaje? Wewe ngoja tu. Ngoja tu. Kuna vitu vitafichika lakini kuna vitu haviwezi kufichika hata siku moja. Na haya mambo nimeyavumilia siku nyingi tu. Ni kwa sababu tu ya mila zetu, lakini basi tu. Wewe nenda.
Kafikiri, lakini elewa tu kwamba maisha yako wewe unayoishi pamoja na mama yangu ndio maisha ambayo yanayosababisha kila kitu hapa ndani kiharibike. Kama kuna kitu unaona kinaharibika, jua kwamba ni maisha ya wewe unavyoishi wewe na mama yangu. Usiniulize sana kwa sababu unajua wewe na mama yangu mnaishi kama mtu na nani wake. Na kuna jambo kubwa nalijua. Hilo siku likifunguka, sijui utajificha wapi. Na ipo siku baba atalijua tu hilo jambo. Naomba uniache. Msikilizaji, nilipoongea vile, Yakel ni kama alianza kustuka hivi, lakini akaanza kunibembeleza na kutulia. Na nilipoona kwamba mimi nazidi kuwa mkali na najibu kwa mkato lakini kwa ukali, akashuka pale akaondoka, akatoka zake pale. Sikujua alielekea wapi. Nilifikiri nikaona hii ndio chance muhimu sana ya mimi na mimi kuondoka zangu pale. Nilichukua vitu vyangu na mtoto wangu. Bahati nzuri kulikuwa na chance mimi nikatoka, sikutaka kurudi pale nyumbani, sikuenda hata nyumbani kwetu. Nilienda kuchukua chumba mahali kwingine huko kabisa, nikaenda kukaa. Bana usiku ule nikawa siko pale nyumbani. Kesho yake nilikuwa natafutwa kama kitu gani sijui. Nilikuwa natafutwa kama dhahabu. Kila mahali nilikuwa natafutwa nauliziwa. Nauliziwa, natafutwa, nauliziwa, kila mahali natafutwa, nauliziwa. Mimi nimetulia zangu kimya. Yakel asingeweza kutulia kwa sababu mimi nilikuwa ni mke wake halali kabisa wa ndoa. Alinitafuta sana. Wakanitafuta kama siku tatu. Ya nne ndipo akapata taarifa kwamba kuna mahali nimeonekana. Ilibidi wanifuate kama familia nzima kwa ujumla. Yaani familia ya upande wa kina Yakel, lakini na familia ya upande wetu. Walikuja pale na kuanza kunibembeleza ndio niweze kurudi, sijui nini, niseme kama kuna kitu nimekosewa. Lakini niliona aibu kwa sababu niliona kwamba kama nilisema ukweli kwamba mama yangu ametoka na mume wangu, itakuwa ni aibu kwangu, lakini pia itakuwa ni aibu kwa mama yangu na itakuwa ni aibu kwa familia kwa ujumla, hata baba yangu itakuwa imemwaibisha sana. Nilisema tu kwamba yeye Yakel amekuwa na tabia ya kunichiti. Sikutaka kusema kwamba amenichiti na nani. Wazazi waliniambia kwamba mwanaume hafuatiliwi, kwa hiyo niende nikarudi nikakae kwenye familia yangu. Nilikataa bwana. Nilikataa katu katu, walinibembeleza kwa kila njia, nikakataa. Siku zikazidi kwenda bwana. Nikawa sasa mimi na Yakel ni kama tumetengana. Lakini nilipouliza watu wakaniambia kwamba mama yangu huwa bado anaendaga kule nyumbani kwangu, yani kule nyumbani kwa Yakel, mama yangu huwa anaendaga. Na siku zilivyokuwa zinazidi, mimba ya mama yangu ilikuwa inazidi kuwa kubwa. Lakini nilikuwa naambiwa bado alikuwa anaenda kule. Nilijiuliza, ina maana Yakel ameamua kabisa kuendelea kutoka na mama yangu moja kwa moja. Na ndio maana sasa hivi hata haji tena hapa kunibembeleza ili niweze kurudi. Roho yangu ilikuwa imenifia sana. Mwanangu hapo naye anatembea. Furaha yangu kubwa ilikuwa ni mwanangu tu. Nimetulia zangu pale. Ilifika siku na mamangu akajifungua. Mamangu alipojifungua mtoto wake, watu wakaanza kuniambia mtoto anafanana na mume wangu vibaya mno. Nilijiuliza sana. Nikasema jamani, ina maana kweli Yakel kumbe sio kwamba vile vitu nilikuwa navisikia ni vya uongo, kumbe kabisa ni mtoto wake. Yakel amezaa na mamangu. Jambo lile lilimfanya babangu kuingiliwa na mashaka. Alianza kuingia mashaka sana, lakini alikuwa hajui ni wapi pa kuanzia. Babangu akasema kwamba inabidi wakapime DNA. Baba alipopima DNA pamoja na mtoto yule, ilionekana kabisa yule mtoto sio wa baba. Jambo lile lilizua mtafaruku mkubwa sana pale nyumbani kwetu. Baba yangu na mamangu walikuwa sasa ni hawaelewani. Baba yangu na mamangu hawaelewani. Mtoto anafanana moja kwa moja na mume wangu, alafu DNA zilipopimwa hazifanani kwamba yule mtoto ni mtoto wa baba yangu mimi. Mimi hapo ukweli mwingine ninao, kwa sababu taarifa zile niliwafuma wakiwa wanaongea. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwamba kabisa yule ni mdogo wake na mwanangu. Yaani mume wangu amezaa na mama yangu mzazi. Yale mambo bana yakaja yakaongelewa kwa chini chini tu. Familia kama wanavyosema kitanda hakizai haramu, baba akatulia na mama akatulia. Lakini baba akaisha akiwa anajua kabisa kwamba mtoto yule sio wake. Msikilizaji, siku zilivyozidi kwenda, mama yangu akawa ananisisitiza sana kwamba eti niweze kurudi nyumbani kwangu. Mimi nilikataa. Jamii ilianza kunibembeleza, kila mtu ananiambia nirudi nyumbani kwangu, mwanaume haachwi, sijui nini. Mimi nimekataa mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 5. Naendelea kuishi maisha yangu binafsi. Sasa mama yangu sijui kama bado anaendelea kutoka na mume wangu au vipi. Lakini tetesi, mimi sina ushahidi wa wazi, lakini Watu wengi wananiambia kwamba bado wanamuona mama yangu akiwa anaenda kule nyumbani kwa mume wangu japokuwa mimi sipo. Watu wananisisitiza kwamba ninakosea sana kumsusia mama yangu mume. Ninapaswa nirudi nikakae na mume wangu, tulee familia, tupate na watoto wengine. Msikilizaji, mimi siko tayari. Kinachoniumiza ni kwamba nimepoteza mume wangu. Siwezi kuishi na mume wangu tena kwa sababu ya mama yangu mzazi ambaye ameniibia mume wangu kabisa kabisa. Ninabembelezwa. Kuna babu yangu ameniambia kwamba kama nisiporudi hata nilaani, nisiporudi kwa mume wangu. Sijajua msikilizaji, kama mimi hapo jamani ninaonekana ninakosa gani. Kosa la mama yangu mzazi kutoka na mume wangu ndilo naonekana eti mimi mpaka babu ananiambia kwamba atanilaani. Hivi ndugu zangu, mnahisi kwamba mimi nifanyeje ndugu zangu? Mnaweza mkanishauri kweli niweze kurudi katika familia ile eti mimi nikakae na mume wangu ambaye alizaa na mama yangu mzazi? Hivi nikirudi hata nikienda kule nyumbani kwetu kusalimia ninakwendaje? Yaani kwamba naenda kusalimia alafu mama yangu mzazi ana mtoto ambaye amepata na mume wangu wa kumzaa, mume wangu wa kuzaa naye. Kweli? Wasikilizaji, mimi napitia wakati mgumu. Kama kuna mtu anaweza kanishauri kwamba kweli mimi nirudi kwa mume wangu, basi anishauri anipe na njia nzuri ya kurudi kwa mume wangu ili nikaishi naye kama inawezekana, lakini mimi naona haiwezekani. Hivi msikilizaji, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Na bado nasisitizwa, naambiwa nikakae na mume wangu. Lakini mume wangu huyo ana mtoto na mimi na ana mtoto na mama yangu mzazi. Pumbavu, pumbavu kabisa. Mimi sitaki. Hebu nishauri, hebu ongeeni hapo niangalie kama ungekuwa nyinyi mngefanyaje, lakini mimi ufala sifanyi, pumbavu kabisa. Mimi kwanza na hasira nyinyi. Hebu nione kwamba nyinyi mnasemaje. Mimi hapo kufikia hapo mimi bana ni mwisho wa kisa changu, nategemea tu kuona ushauri wenu. Bye bye. Bwana msikilizaji, hapo ni mwisho kabisa wa simulizi hii. Tukutane katika simulizi zinazofuata. Hii ni makala Simulizi, na kama bado hujabonyeza neno subscribe chini ya video hii, basi fanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata simulizi mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunakuwekea hapa. Bwana, niliyekuwa nikikuletea simulizi hii si mwingine ni mimi BHB, rafiki ndugu yenu wa makala Simulizi. Tukutane katika simulizi zinazofuata. Bye bye.